Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Shukran sana na asante sana toka kusikiliza nyimbo mchanganyiko na Emmanuel Makulige ambaye ametupa fursa sasa hii ya nasi kupata muda wa kuzungumza mpaka saa 3 kamili asubuhi nitakuwa hapa. Mimi naitwa Alois Nyanda Mtozi, niko hapa kuongoza mazungumzo haya kama ambavyo tayari tumesha tangaza, na kikubwa tunachojadili leo ni mtatuzi wa matatizo yote. Tutajikita hapo. Nafahamu hapo watu wamejaa ama wanaongozwa kwa mashaka, wanadhani matatizo yanaweza kukoma au yasikome. Sasa leo tunaweza tukapata somo zuri sana, mimi na ninyi tukajikuta tunafikiria upya namna ambavyo tunafikiri. Mimi nashukuru sana, na leo niko na mmoja kati ya wachungaji ambao askofu ambaye tumekuwa tukimzungumza naye katika vipindi mbalimbali, na nilikuwa naye hapa ananipa historia nzuri sana ambapo na mimi nikaa nafarijika sana, kutoka katika kanisa la Tabernacle Gospel Church, ambaye huyu ni Askofu Onesmo Wilson Mollel ambaye tuko naye asubuhi ya leo. Asante sana.
Asante sana Nyanda.
Asante sana, nimefarijika umefika hapa mapema sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nimefundishwa muda
Umefundishwa muda na mnazingatia muda.
sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Pamoja na hayo yote, kabla tujijikita katika mada yetu mtatuzi wa matatizo yote, naomba Baba Askofu tujikite ama tupate fursa ya kupata maombi kidogo. Karibu.
Asante sana. Tunakushukuru Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya asubuhi njema ambayo umetupa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachorushwa hapa Star TV. Asante kwa sababu ya wahudumu wote wa chombo hiki. Asante kwa sababu ya wasikilizaji wake. Asante kwa sababu ya neema iliyo kubwa ambayo ipo juu yetu siku ya leo. Bwana, asante kwa sababu tunapoenda kuanza kipindi hiki, tunaanza pamoja na wewe. Mtazame msikilizaji huyu ambaye anatutazama na kutusikiliza. Pengine ana matatizo makubwa ambayo ameona kwamba hapo ndipo mwisho. Lakini kwa kupitia somo hili la mtatuzi wa mambo yote, mambo yake yakapate kutatuliwa sasa na akapate suluhisho la maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaamini kwamba kila neno na kila tendo tutakalolifanya mahali hapa litakuletea wewe utukufu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana. Na mimi kabla ya yote kabisa kabisa nitaka kwa ujumla sana tufahamu
Ndio.
mtatuzi wa matatizo yote kwa ujumla, tupate picha hii kwanza kabla sijaingia kwenye vipengele vya kuuliza maswali. Mwingine anayetutazama aweze kujua kwa nini mtatuzi wa matatizo yote.
Asante sana.
Mtatuzi, tunapozungumzia mtatuzi wa matatizo yote au wa mambo yote, ni kwa sababu tayari kuna tatizo, na kama kuna tatizo linahitajika mtatuzi. Na katika mada hii jinsi nilivyoiandaa siku ya leo, nimeandaa mada hii kwa makusudi ya kutatua matatizo yaliyoko ndani ya mioyo au ndani ya mawazo ya watu wanaofikiri kwamba kila tatizo walilo nalo sasa hivi limekuwa mwisho hapo, hakuna mtatuzi. Lakini siku ya leo katika mada yetu tutaenda kufunua kwamba mtatuzi yupo, ili kwamba mtu yeyote mwenye shida, mwenye kikwamo katika maisha yake, kuna mambo yamekwama, asione kwamba ndiyo mwisho, bali kuna mlango mwingine ambao unaweza ukapata suluhu ya maisha yake. Tunaposema kutatua matatizo, ni kwamba tunafahamu kwamba tayari kuna tatizo limetokea katika dunia nzima baada ya mwanadamu kumtenda Mungu dhambi na kuanguka kwenye bustani ya Eden. Hapo ndipo matatizo yalipoanzia. Kwa hiyo matatizo yalipoanza, mtatuzi akajitokeza ambaye ndiye Mungu peke yake. Hakuna mtatuzi mwingine. Na hilo ndilo ambalo tutajikita nalo siku ya leo, kueleza kwamba yupo mtatuzi ambaye hajawahi kushindwa kutatua tatizo lolote. Ya,
Kabla ya kusonga mbele zaidi, ni matatizo yameainishwa tunavyozungumza, matatizo yapi?
ndio.
Au ni matatizo ya aina yote? Labda yako matatizo ya msingi ambayo labda ni haya na haya na haya na haya, ili yaweze kutatuliwa na huyu ambaye yupo, au ni matatizo ya aina gani?
Matatizo unajua yametofautiana. Kila mtu ana kitu ambacho anadhani hili ndilo tatizo kwangu. Kuna mtu saa hizi ukienda ukamwamkia tu asubuhi ukamwambia, Bwana, tatizo lako ni nini? Anasema, Bwana, nikipata tu sahani ya chakula umetatua matatizo yangu. Sasa kwa hiyo kuna aina za matatizo mbalimbali na yanaweza kutatuliwa kwa namna mbalimbali, lakini kuna tatizo kubwa ambalo hakuna anayeweza kutatua isipokuwa ni yule mkuu mtatuaji wa matatizo ambaye ni Mungu peke yake.
Matatizo. Okay. Utajuaje ni hili anatatua Mungu peke yake? Kama ambavyo mimi nitakwenda kwa Makulige asubuhi, alafu nitamwambia tatizo lako ni lipi, alafu mimi nikamsaidia.
Ndio.
Hawezi kupitia kwangu huyo Mungu mkuu kwa ajili ya kutatua. Tunajuaje sasa hili kashuka mwenyewe, hili katumia watu wake?
Kwa ujumla Mungu anapokuwa anafanya mambo kwa watu wake, hatuwezi tukamuona Mungu akashuka moja kwa moja akasimama akasema, sasa mimi ndiye Mungu ninayesimama na wewe. Kama alivyojitokeza wakati mwingine kwa kina Musa. Lakini kwetu sisi sasa hivi Mungu anaweza kujitokeza akileta msaada kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, unapokuwa unakutana na wakati mgumu wa mambo ya kimaisha, ukamuomba Mungu, ukasema, Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mtatuzi wa mambo yangu. Kwa sababu unajua kwa nini nasema kumuomba Mungu lakini nikasema kumshukuru. Mimi nimezoea badala ya kusema tu Mungu naomba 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 naomba, napenda kusema kwamba kwa sababu anafahamu, na kushukuru Mungu kwa sababu unajua matatizo nilio nayo siku ya leo. Hivyo ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe mtoaji. Sasa ninapoendelea kumshukuru kwa sababu ya utoaji wake, yeye sasa anaweza akamtuma mtu au akanielekeza kwamba nenda mahali fulani. Na mara nyingi nimeona Mungu akinitatulia matatizo kwa namna hiyo. Ya,
Okay. Sasa tuanze kuzungumza sasa.
ndio.
Askofu, watu wana matatizo na wapo watu, baba askofu, wanasali sana,
Ndio. Mengi sana. Sana.
wanatoa michango, sadaka na wanashiriki shughuli zote, lakini wako wanaamini bado wenyewe wanayo matatizo ya msingi.
Sawa sawa.
ambayo wanaona hayajatatulika, pamoja na kusali, lakini wanaona bado matatizo yapo.
Ndio.
Ndio maana swali langu la msingi la awali nimetaka kujikita ni aina gani ya matatizo, kwa sababu mwingine anaweza akaona mimi nasali, mimi naenda kanisani, mimi mbona nikiambiwa kufanya hivi nafanya, mbona nafunga, mbona nafanya mambo yote, alafu mbona mimi nashindwa kulipa ada za watoto.
Ni kweli. Labda niseme hivi kwamba
Ndio. Na lengo langu nataka tuna hiyo picha kwanza, ili angalau anayetutazama asichanganye kati ya wajibu wake na matatizo, kwa sababu na mwingine anatakiwa kuwa na wajibu wake, kufanya wajibu.
ndio, ndio. Ya.
Kwa hiyo akishindwa kutimiza wajibu anayeona ni matatizo.
Ndio.
Karibu baba.
Asante mtangazaji wangu na anayenihoji saa hizi ndugu Nyanda. Naomba niseme hivi kwamba kusali au kutoa sadaka inategemea kwamba unatoa kwa mtindo gani.
Kwamba hakuondoi tatizo.
Kwamba haiwezi kaondoa tatizo kama endapo, kwa sababu kuna watu ambao wanatoa sadaka kama kiingilio cha kupata kitu fulani kwa Mungu. Lakini niseme kwa mantiki ya kibibilia, hatuwezi tukamshawishi Mungu kwa jambo lolote, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake. Na tunapotoa, Biblia inasema tu tunatoa tu katika vile vilivyo vya kwake. Kwa hiyo tuseme kwa Kiswahili kinachojulikana sasa hivi, hakuna jipya. Unapotoa ili kwamba unatoa kwa ushawishi, huwezi kupata faida. Lakini kama ukitoa kwa sababu ya upendo, utafanikiwa sana. Kwa sababu ukitoa tu kwamba kuna ushawishi, hatuwezi tukajipatia thawabu yoyote au haki yoyote kwa kupitia jitihada zetu. Sadaka tutoe kama upendo kwa Mungu, si kama kiingilio cha kutatua matatizo yetu. Japo kuwa ninajua kwamba imani kubwa ya watu wa Mungu wanaamini kwamba tunapotoa tunabarikiwa, lakini huwezi tu ukatoa kama huna. Kuna msemo mmoja wa Korea wanapenda kutumia sana, wanasema kwamba unaweza kutoa bila kupenda. Unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Sawa? Kwa mfano wakakushika vibaka Tanganyika jeki hapo, unatoa bila kupenda. Lakini ukienda kanisani usiwe kama umeshikwa Tanganyika jeki kwamba usipotoa utafilisika, utakuwa maskini. Kuna watu ambao hata hawana imani lakini wana pesa za kutosha. Mpaka unaweza ukapeleka ushauri kwamba bwana, nakushauri bomoa hii fensi, jenga fensi iliyosimama hivi yenye matairi. Anaweza akakupa na pesa za kukushukuru kwa ushauri wa jinsi ya kutumia mali zake, lakini si sababu kwamba hana matatizo. Kwa sababu tumeona watu wenye fedha nyingi lakini wana matatizo na masharti mbalimbali. Kuna matajiri wana pesa nyingi sana lakini hawalali usiku. Japo askari huko mlangoni, ndani kuna bastola na mambo mbalimbali, lakini matatizo bado yapo. Hapati raha, hapati usingizi, analala tu akiwaza kwamba labda watanijia usiku wa leo. Hayo ni matatizo ambayo si tu maskini, lakini hata matajiri wana matatizo hayo na wanamhitaji mtatuzi. Yeah.
Okay. Na ukiangalia Baba Askofu kwenye mfano maandiko katika Biblia
Ndio. Ndio.
ama hadithi zile ambazo za manabii mitume, tunaona matatizo ama vilio ama maelekezo yao yote walikuwa wakijaribu kukimbia kumwambia Mungu peke yake, kumwambia Mungu peke yake.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano
Ndio.
Musa mwenyewe,
Ndio.
Musa kuna pahala wanabishana na Mungu, bishana bishana hivi kuhusu wale watu Mungu anataka kuwashughulikia.
Ndio.
Musa na usifanye.
Akasema usifanye hivyo.
Unadhani hizo ndio zinaweza kuwa ni miongoni mwa shuhuda sahihi?
Ya, yani umezungumza kitu cha kweli. Kwa sababu Utatuzi ni kutatua mambo yaliyovurugika. Na tunaposoma katika Biblia kwenye kitabu cha Yeremia 32 kuanzia kwenye mstari wa 27, Biblia inazungumza kabisa kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ina maana hapo anaonekana Mungu akijieleza kwanza kwa wenye matatizo. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo mtazamaji ni mwenye mwili. Awe tajiri ni mwenye mwili. Awe askofu mkuu ni mwenye mwili. Sasa Mungu anajitokeza, anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unasikia anasema neno. Maneno ndio yanaleta vurugu kwenye dunia. Ndio yanayopoteza amani. Maneno, mazungumzo mabaya, ya uchokozi. Hayo ndio yanayo leta matatizo makubwa sana. Sasa Mungu anajitokeza, anajitambulisha kama mtatuzi, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sasa na ameonesha kwamba kama ulivyosema Musa akamlilia Mungu, ni sehemu ya utatuzi wa matatizo. Hata sisi watumishi wake tunatakiwa tumlilie Mungu ili kwamba aweze kunusuru taifa letu, aweze kunusuru jamii yetu, aweze kunusuru Wakristo wetu, ili wasiwe tu walalamikaji kwa Mungu. Unajua ndugu yangu Nyanda, kuna mambo ambayo Mungu amekwisha kufanya kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa mfano leo hatuwezi tukapiga magoti tukasema kwamba Mungu tunaomba mtume mkombozi. Tayari mkombozi ameshatumwa, mtatuzi wa dhambi zetu tayari. Hivyo basi hatuna haja tena ya kusema Mungu tupe mkombozi, lakini tunasema asante Mungu kwa sababu ya kutupa mkombozi. Tuko pamoja? Asante Mungu kwa kutupa mkombozi. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kuanza kuomba na kutaka mkombozi na kusema sijui Mungu shuka. Mungu hashuki. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Mtu akishamwamini Yesu Kristo, Mungu anakuwa ndani yake, ndiye anatatua matatizo. Wakati tunapokuwa hatujamwamini Yesu Kristo, kuna matatizo mengi sana ambayo si ya kiumaskini tu, lakini matatizo ambayo ya kulenga roho zetu, mambo ya kiroho. Mimi kabla sijamwamini Yesu Kristo, nilivuta sigara, nilivuta bangi, nilionja na kagongo. Kuna mtu ameniambia ni dawa ya kifua. Anyway, sasa hayo ni matatizo, kwa sababu nilikuwa kijana mdogo na nikawaza sana kwamba kwa kuwa mimi ni kijana mdogo na nimeanza hivi vitu, mwisho wangu utakuwa wapi? Sasa Yesu Kristo ambaye sihitaji tena kuomba kwamba njoo mkombozi kutoka mbinguni, Yesu Kristo ameshamaliza kazi ya kukomboa watu. Endapo wataingia tu kwenye himaya yake ya kutubu na kumwamini, basi wanapata ukombozi. Unaona, kama mimi nilivyopata, sikujitahidi kabisa. Nimejikuta hamu ya bangi imeisha, ya sigara imeisha. Kwa hiyo mtatuzi wa mambo yote akanitatulia hayo. Ndio.
Nimependa uwazi wako na ukweli.
Ni kweli kabisa.
Nimependa sana namna ilivyo.
Ni kweli.
Ukiona Petro 1:5-7,
Ndio.
ye yuko clear sana. Anasema hivi
Ndio.
Petro 1:5-7, wa kwanza anasema mwekeni matatizo yenu yote, maana yeye anawatunzeni.
Wa kwanza wa pili. Ndio. Ya. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ukienda na matatizo yako basi anakupokea. Na unajua Watu wanatakiwa pia wawakubali watumishi wa Mungu. Wawakubali watumishi wa Mungu kwa sababu hao ndio wametumwa. Hatuwezi tukamsubiri Mathayo tena au Marko, lakini tunawasubiri wale watu ambao wameshawekwa kwetu watutumikie, wawe ndio watatumiwa na Mungu kutatua na matatizo yetu.
Okay. Kwa hiyo yako lakini matatizo ambayo yanaweza kuwa ni ya Mungu yeye mwenyewe.
Ya.
Anataka yawe hivyo.
Kuna mambo ambayo ya.
Anataka yawe hivyo yeye. Kwa mfano mtu mmoja anamwambia hivi, Ayubu alimkoseaga nini Mungu? Sasa hivi alimkosea nini? Alifanya nini?
Yeah.
Matatizo yote yale. Sasa yule mtu naye akaniuliza, kwani Mungu alimpendea nini Ayubu mautajiri yote yale? Kwa hiyo tunakubaliana Baba Askofu kwamba yako matatizo ambayo Mungu anataka yawe mwenyewe.
Ya, kwa ujumla tusiseme kwamba Mungu anataka matatizo yawepo, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu hapendi kumhuzunisha mtu.
Au tusemeje? Lakini Ayubu alihuzunika au hakuhuzunika?
Sasa pale ilikuwa kuna jaribio ambalo la Mungu kumuonesha shetani. Ukumbuke kwamba mada kubwa ilikuwa pale ni zoezi la Mungu kuzungumza na shetani, kwamba shetani, ulimuangalia mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu Ayubu? Shetani mwenyewe akasema, wewe Mungu bwana huyo umemzunguka sana, umemzingira. Akamwambia sasa ujue kwamba yule ananipenda. Kitu ambacho hicho ndicho kinatakiwa kwa Wakristo. Hata unapotoa sadaka usitoe kwa kama madai. Unaona? Usitoe kama nini?
Madai.
Kama madai. Ona, yani mjivunie Mungu kama ninatoa kwa sababu Mungu amenipa. Sasa ilikuwa mada hiyo inasema kwamba umemwangalia mtumishi wangu. Sasa kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu anataka watu wamuone mtumishi wake. Shetani amuone mtumishi wake kwamba anaweza kuwa sababu ya yeye kujulikana. Na Mungu alimwamini Ayubu kwamba huyu hata niaibisha. Akasema nenda kaguse kila kitu alicho nacho, lakini acha uhai. Kuonesha kwamba uhai hakuna anayeweza kugusa uhai.
Lakini hiyo mada siku moja nitakuja kukuita hapa tuijadili, kwa sababu huwa ikifika hapo najiuliza binafsi kwamba kwa nini Mungu alimruhusu vyote, lakini hapo akampa tahadhari kwamba fanya vyote lakini usiguse roho yake.
Ndio. Yeah. Ndio.
Usiguse roho yake means Mungu anajua shetani anaweza kugusa roho ya mtu. Kwa hiyo maana yake ni sawa sana mtu kusema unaniambia, nakwambia Baba Askofu bana, kijana wako amenitukana bana, alafu unaniambia hebu nenda kamtandike, kamchape, lakini usimpige kichwani.
Yeah. Ya, ni kweli Mungu anajua.
Kwamba kamtandike, yani fanya unavyojua ila usimpige kichwani.
Usimpige kichwani, usije ukamuua.
Unaniruhusu usije ukamuua.
Ina maana kwamba Mungu anajua kwamba anaweza. Ndio maana ukiangalia hata kwenye zile amri 10 alizopewa Musa, anaambiwa kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, lakini usiue. Ina maana kwamba kuna uwezekano wa mtu kudhuru maisha ya mtu mwingine akaua, kama alivyofanya Kaini kwa Abili ndugu yake.
Na kaua.
Na inawezekana. Ndio maana wakati mwingine tunakosa tu mazungumzo ya kusema wakati tunazika watu, ajali imetokea, uzembe umefanyika, wachawi wamewapa wengine sumu, wamekufa, basi tunasema tu basi Mungu amempenda zaidi. Yaani ile ni lugha tu ya kufarijiana kwamba Mungu amempenda zaidi. Lakini tukifuatilia usiue, Mungu alishatoa onyo kwamba msiingie kwenye matatizo ya mauaji. Hata wanaoua vikongwe sasa. Saa nyingine tunamzika kikongwe ameuawa na vijana waliodhani kwamba ni mchawi kwa sababu ya macho.
Katika hiyo scenario ya Ayubu, ya Musa, yote hii inaonyesha dhahiri kwamba yako maelekezo Mungu alitoa kama tahadhari kwamba fanya 1 2 3, lakini usilete hili tatizo kwa sababu hili tatizo ni langu peke yangu. Yaani mimi ndo natakiwa, mfano usiue, kama hizo amri, usiue. Maana yake anakueleza kwamba possibility ya kuua unayo, unaweza ukaua, usiue.
Lakini usiue. Ya, ni onyo.
Maana yake anakueleza kwamba hiyo line hiyo usivuke, ni yangu.
Naam.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tusemeje sasa? Tusiseme Mungu anaweza kwa hiyo kujaribu sio matatizo. Kujaribiwa linaweza kuwa ni tatizo.
Kujaribiwa, kwa mfano kujaribiwa kwa kuua au kujaribiwa kwa majaribu yale tunayosema majaribu ya kiimani,
Majaribu kwa mfano ya kiimani,
majaribu yale ya kiimani. Unajua ukisikia jaribu,
linaweza kuwa ni tatizo.
neno jaribu inategemeana kwamba anayejaribu ni nani na anayejaribiwa ni nani. Kwa sababu nilikuambia kwamba tuliongea hapo mwanzo tukasema mtatuzi wa mambo ni Mungu. Na sasa tukija tena huku kwenye jaribu, ni kwamba Mungu anaangalia. Kwa mfano ni yule fundi aliyetengeneza meza hii, wakati mwingine anakalia hapo juu, anajaribu, anajaribisha. Sasa kuna majaribu ambayo ni Mungu anatujaribu kama tuko imara. Ya?
Okay.
Anatujaribu kama tuko imara.
Imara. Kwa maana yake ni kwamba
Ya.
yasichanganywe kati ya majaribu na matatizo.
Ya, majaribu na matatizo yasichanganywe. Kwa sababu majaribu ina maana unajaribu, ukinunua gari unasema ngoja nilijaribishe kama liko sawa sawa. Sasa si majaribu, sio matatizo. Kujaribu lile gari si matatizo wala si tatizo. Ina maana unataka kuona ni imara, ndio.
Lakini ukijaribiwa alafu ikadumbukia ndani ya tatizo. Kwa mfano mimi nimekuja nimekujaribu bana, baba askofu, twenze tu disco bana, nakujaribu hapo.
Ndio.
Kaenda disco bana, nikaanza kukunywesha na mapombe huko, nakwambia fanya hivi, vua shati baba, unavua unarukaruka. Si tayari na kuingiza kwenye tatizo. Kwa hiyo jaribu linaweza likaingiza kwenye tatizo. Kwa mfano Ayubu alivyojaribiwa, kwa kweli kila kitu kikaondoka.
Sasa ndio. Ya.
Kila kitu kikaondoka. Kutoka kwenye jaribu kwenda kwenye ufukara.
Ndio kabisa. Na ndio mada yetu hapa kwamba kuna mtatuzi. Aliingia kwenye matatizo magumu sana ya kufilisika ile ya mwisho na kufiwa na watoto. Lakini kwa sababu mtatuzi yupo, unaambiwa kwamba akaurejesha, kwa lugha ya Biblia, akaurejesha tena uteka wake ukawa mkubwa, akapata watoto, akapata ng'ombe na ngamia na kila kitu alipata. Kuonesha sasa hapo Ayubu anaweza kusimama na madai kwamba hamina, kweli Mungu ndiye peke yake mtatuzi wa matatizo. Na tunatumia mara nyingi mpaka nasikia watu wengine wanasema Mungu naomba niwe kama Ayubu. Mimi nasema kwamba Mungu apishe mbali nisiwe kama Ayubu. Niwe tu kama mimi, alafu niwe kama Yesu. Kwa sababu Yesu ameshastahimili matatizo yote pale msalabani na ameshinda, ameshatatua hayo matatizo. Saa hizi sisi tunasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo nikiwa nakutana na vipingamizi vya afya, magonjwa, vifungo mbalimbali, basi namtafuta mtatuzi. Tunakutana na watu waliokata tamaa Nyanda. Mimi kwenye huduma yangu tangu nimeanza huduma nina miaka sasa ya kutosha vizuri. Nimeanza mwaka 86 kumtumikia Bwana. Sasa nimekutana na wanawake wengine wamefungwa matumbo ya uzazi, wengine ndoa zinaachana kwa sababu hiyo. Lakini ninakutana nao na washauri, naongea nao neno la Bwana.
Namkumbuka sana mmoja ambaye mpaka nilisikia moyoni mwangu kuona kwamba hili tatizo la kukosa watoto kumbe linasumbua sana. Yule mama aliniambia, mtumishi wa Mungu, naomba nyumbani kwangu matatizo yamekuwa magumu sana kiasi kwamba ndoa inavunjika. Ningeomba tu, naomba tu uniombee kwa huyu Mungu unayesema anaweza, anipe tu uwezo huo, nibebe mimba tu, nionekane na mimi mtaani kwamba nina mimba. Alafu kisha baadaye hata ile mimba itoke, ijulikane kwamba na mimi nimebeba nini? Nimebeba mimba. Niachane na udhia mkubwa uliopo. Basi nikamwambia, ile kitu ikaniingia sana, nikamwambia Mungu anaweza kufanya mambo yote. Katika kitabu cha Ayubu 42 anazungumza kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Yule Ayubu wetu huyo, najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayazuiliki. Katika Isaya Ayubu 42 anazungumza hivyo. Sasa na kitabu cha Waefeso 3:20 nayo inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote. Mambo yote, tena mambo makubwa mno kuliko yale tunayoyafikiri sisi kwenye mawazo yetu. Anasema atukuzwe hata ndani ya kanisa. Sasa ina maana kwamba tunapokutana na watu wenye matatizo hayo, mimi kama mimi nikienda nikaanza tu kupeleka fikra zangu pale kwamba hii ni jambo la kawaida tu mama, utapataga tu.
Waefeso ngapi? Nilikuwa nataka
Waefeso 3:20 unaweza ukasoma pia.
3:20. Okay, 3:20.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Yeye anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Unaona hapo inazungumza kwamba mambo yote yanayopita yale maombi tunayoomba. Kwa maneno mengine, hata maombi yetu hayawezi kufikia malengo, ni mpaka mtatuzi. Kwa sababu tunapoamka asubuhi hatujui mambo yaliyoko mbele yetu, si ndio Nyanda? Hujui mambo yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo na muda hautoshi. Jumapili iliyopita nilikuwa nawauliza waumini wangu pale kanisani, nikawaambia wangapi wenu ambao wamewahi kulala bila kuomba? Walinyoosha karibu kanisa zima. Wangapi waliwahi kuamka wakasafiri bila kuomba? Wakanyoosha watu. Na ni kweli hata mimi askofu wakati mwingine unafika sina nguvu kabisa, nimechoka. Na wakati mwingine nimetoka kwenye huduma au kwenye safari au nimeendesha gari muda mrefu, nafika mahali naingia tu najikuta nimelala hata na kiatu, saa nyingine viatu viko pembeni. Sasa unaona andiko hilo linasema kwamba awezaye kufanya mambo yote hata kuliko yale tunayoyawaza, hata kuliko yale tunayoyaomba. Kwa hiyo sasa ile siku ambayo sijaomba, nimeshikwa kabisa, sijaweza kuomba, je, Mungu ameacha kunilinda kwa sababu hiyo? Hajaacha. Lakini ina maana kwamba hata pale ninapoomba, Mungu sijui napita, naomba pita mbele yangu, ninatakiwa tu niseme asante Mungu kwa sababu wewe umeshasema utapita mbele yangu, malaika wako atapita mbele yangu na nini. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mpango wake wa kutatua matatizo yangu. Kwa kipengele hicho yeye anajua mambo yaliyoko mbele yangu hata kama sintayataja. Kwamba Mungu sasa nitapanda gari, hilo gari naomba shikilia matairi, sijui naomba dereva asipate kausingizi, sijui na nini, sintaweza kutaja vitu vyote. Na watoto wangu ni watundu kiasi fulani, yani ile ya kimaongezi. Tuna mjukuu wetu tunamwambia ombea chakula, anasema Mungu Baba bariki chakula katika jina la Yesu, bariki wali. Anaangalia anaona na nyama hapo, bariki na nyama.
Baadaye akisema amina, mjomba wake anamwambia umesahau vitunguu, umesahau nyanya chungu. Sasa mtoto anataka kuanza tena. Sasa tukifanya ile kama ya hao hatuko sawa. Kwamba si lazima kwamba niombe kwamba sasa naanza barabara nzima na kuipeleka maneno yangu ya kufagia njia, nafagia njia, nawafagia mapepo yote, nafagia nini. Kwanza ninaamini kwamba nikisha kuwa nimemkabidhi mtatuzi wa mambo yote maisha yangu, ina maana ninapoanza safari matatizo yangu saa hiyo hiyo naanza kukubali kwamba tayari matatizo yangu ya safari yameshatatuliwa. Kwa sababu kama ni shetani, Biblia inasema hakuna atakayeweza kunipokonya katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo hata mimi sihangaiki shetani sijui na kukanyaga shingo na kupasua ubongo sijui na kufanya nini, wakati si kazi yangu mimi kumkanyaga shetani shingo. Biblia inasema kwamba Biblia inasema tayari Yesu Kristo amedhihirishwa ili azivunje na kuziharibu kazi za shetani. Kwa hiyo mimi nikiwa nasafiri nasema asante Mungu kwa sababu Yesu, kwa sababu umeshaziharibu kazi za shetani. Asante kwa sababu umeshatatua matatizo yote kuhusu maisha yangu ya safari yote. Kwa hiyo yanatatuliwa. Hata asubuhi ya leo hii kufika hapa ni kwamba tayari kuna mambo yameshatatuliwa, ambayo kwa sababu tatizo linaweza likajitokeza tu kwa njia yoyote. Sasa tunaposema Mungu asante kwa sababu wewe una dira ya maisha yetu. Hii kumbe hata kama nisingeombea, atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo yote kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo. Sijaomba kwamba Mungu leo kuna kona ngapi nitapita, naomba nishikilie kwenye zile kona na gari langu nisipate tatizo. Lakini anayetatua matatizo ya kutenda mambo yote.
Siku moja
Ndio.
nilikuwa niko airport Dar es Salaam na kuja Mwanza.
Ndio.
Bahati nzuri sana katika ile safari kulikuwa na mchungaji mmoja.
Ndio.
Mchungaji ni kwanza nilipenda ujasiri wake, na mara zote wachungaji na maaskofu hasa watumishi wa Mungu na waonaga mimi wanakuwa kama ni majasiri sana.
Ndio. Sana.
Majasiri sana. Wanaweza mwingine akifanya hivyo kwanza anaongozwa, anaweza kuona aibu, na mwingine anaweza kuhisi, unajua mtu, kuna watu hawezi kufika kwa watu hapo afu akamwambia simameni tusali. Yani simameni tusali.
Yeah.
Wengine wanasema wataniona labda kichaa, wataniona. Na mara zote watu wa hivyo unaweza kuwa huyu kichaa amechanganyikiwa. Watu wanaona kama hivyo. Au mtu unamkuta stand. Ndio maana hata wale wanaohubiri stand pale, asilimia kubwa ukizungumza na watu unamuona kama sasa huyu naye hayuko sawa huyu. Yaani unamuona kama mtu kachanganyikiwa saa 7 mchana unakuwa stand una hivyo. Lakini mimi nauonaga kwangu ni ujasiri, uthubutu ambao mwingine hawezi fanya.
Yeah.
Sasa tukiwa airport pale, yule mchungaji akasema hivi, bila kujali unaelekea wapi, bila kujali unaelekea Mwanza, unaelekea wapi, Dubai, simameni hapa tusali. Akasimama. Sasa watu wakasimama, wengine wakamshangaa, wengine, lakini akasema maneno yafuatayo tu, machache sana. Yaani nimekumbuka hii baada ya wewe kuona unasimulia namna ya kuomba.
Yeah.
Yeye akasema hivi, marubani wote katika ndege wanazoenda kupanda hawa watu, si lolote si chochote, rubani mkuu ni wewe.
Yeah.
Amen.
Amen.
Ikaisha hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini wengine anaweza kama unavyosema, anaweza kuombea mpaka hiyo ndege yenyewe.
Mpaka akapiga ndege milango, akapiga na miguu kwa namna yake.
Maneno machache, yaani maneno machache sana ambayo anaambia hao marubani wanaoendesha hiyo si lolote si chochote, rubani mkuu ni wewe Mungu.
Yeah. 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 Na yakubali hayo.
Amen. Ikaishia hivyo.
Kwa sababu kuna mlango wa kutokea hapo tuliposoma kwamba na mambo hata yale ambayo zaidi ya tuyawazayo na zaidi ya yale tunayoomba. Si ni kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, hakuna ushawishi wowote tunaweza kufanya kwa Mungu. Wala mtu yeyote asijidanganye kwamba atakuwa na ushawishi wowote wa kumshawishi Mungu afanye kitu.
Mungu ni wa upendo, anatupenda, na tunapoenda kuomba mara nyingi tunaweza tukawa pia tunaomba isivyo sawa sawa. Kitabu cha Yakobo inasema kwamba mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuna kuomba vibaya.
Na kuomba vibaya.
Kwa mfano, tunapokuwa katika ibada tunasema kwamba tunaenda kumwabudu Mungu, lakini unaweza ukashangaa ile nyumba ambayo Biblia inasema sasa ni nyumba ya sala. Tukianza kuingia tuseme sasa tunaenda kumshukuru Mungu au kuomba Mungu. Tunakushukuru Mungu uliyetupa nyumba hii, tunakushukuru Mungu uliyetupa ibada ya leo. Unasikia mwingine anasema namng'oa pepo kwenye milango, namng'oa pepo kwenye madhabahu, namng'oa juu ya mtumishi wake, maana anamzuia asinene. Lakini nafikiri kuliko tu kwenye utatuzi sasa wa matatizo, kuliko tuwe tunashughulika na shetani. Tunamjua sana yule ni mharibifu mno, lakini kuliko nitumie dakika 45 kumkemea shetani na mapepo, sijui na ngome za wachawi kuzivunjavunja na kuziharibu, ni nafuu nichukue muda huo kuchukua kwamba mtatuzi ametatua nini kwenye maisha yangu. Nianze kusema asante Bwana Yesu kwa sababu ninaamini hii ni nyumba yako. Ninaamini hapa mashetani hayapo kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Wewe uko ndani yangu na mimi ndani yako. Kwa hiyo ninapozungumza, iwe kwa sauti, iwe kwa polepole, iwe kwa maneno mengi, iwe kwa machache, kama yule mtu aliyeomba kwa imani tu na watu wakapokea. Mimi ninatamani kwamba tutatue pia hili tatizo kwamba watu wasije wakafikiri kwamba unapoamini tu kwamba wewe uko na mashetani kila saa, na wakati Biblia imejaa jinsi ambavyo Mungu ni karibu na sisi sana. Yaani ni karibu mno kuliko mashetani. Maana anasema Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Sasa kama niko ndani ya Yesu Kristo, nikaenda nikalala nyumbani kwa wachawi, alafu naanza kusema kwenye hiyo nyumba ya mchawi, maana tunalala kwenye nyumba za wachawi, alafu naanza naharibu kazi za kichawi, navunja ngome za kichawi. Sasa kibinadamu yule mtu atasema ina maana huyu mgeni wangu ameniona mimi ni mchawi. Kumbe ni vizuri niamini kwamba sasa nimeingia kwa mchawi, ngoja niongee na mtatuzi wa matatizo. Pengine nina hofu ya mchawi. Nisungumze tu na Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru. Unajua mahali nilipo usiku huu au mchana huu, nahitaji kulindwa. Amen.
Kuna wimbo mmoja nitatamani kabla hatujaondoka hapa utausikiliza.
Ndio.
Najua Makuliga atauandaa.
Ndio.
Anaitwa Ambwene Mwasongwe.
Ya, namfahamu.
Huo wimbo unaitwa, ni mpya, hauna muda mrefu sana, lakini wimbo unaitwa Alikuta Ibada.
Okay. Ndio.
Alikuta Ibada. Wimbo unaitwa Alikuta Ibada.
Ndio. Ya.
Mule ndani anajaribu kuonyesha hata namna ya kusali.
Ya.
Aliwakuta watu wanasali lakini wanakosea.
Ya.
Wengine wanasali kwa muda mrefu sana. Yeye anasema tusisali kwa kuonyesha watu kwamba Alois Nyanda akiamua kusali masaa 40 huyo. Anajaribu wimbo mzuri sana. Kwa hiyo umejaribu kugusia hicho kipengele.
Ndio.
Nitauomba kwa Makuliga baadaye kabla hatujaondoka hapa.
Ndio.
Unaitwa Alikuta Ibada. Nisome maoni ya wananchi hapa.
Ya. Ndio.
Wengi sana wametuma maoni yao hapa. Huyu mwingine anasema naitwa Jerome Shalom
Ya.
wa Mangola Mangola.
Mangola. Ya.
Jerome Shalom wa Mangola Nyanda.
Ya, huko nilikaanzia, nilikotokea huko ndio nikaja Mwanza.
Okay.
Ya.
Panito Mangola. Iko wapi?
Mangola iko wilaya ya Karatu.
Karatu.
Ya.
Okay.
Ndio.
Aya, Nyanda ubarikiwe. Pia Bishop Onesmo Mollel analo neno la uzima. Namfahamu, alianza huduma mbali. Mungu amemuinua, tunamuona kwenye TV.
Kweli.
Aya, Sawa. Mwingine anasema naitwa Philipon wa okay, anasema mchungaji anaupiga mwingi. Haya, Yesu ni mtoto wa Mungu. Yesu alizaliwa na nani? Haya, nilijua kwa nini hili swali, najua kwa nini hii ni mada tutakuja kujadili.
Ya, haina shida.
Kwa sababu wakati unaongea hapa kuna kitu umekisema.
Ndio.
Umesema Mungu alivyomtuma Yesu.
Yes. Yeah.
Sasa umesema hiyo statement. Sasa upogo mjadala hapo. Kwa hiyo tutakuja kujadili.
Na ufahamu sana.
Upogo huo mjadala hapo.
Na ufahamu sana.
Haya, anasema huyu mtumishi wa Mungu anatubariki sana. Nadhani hakika ni mjoli wa Bwana aliye hai. Anaitwa Longo, mtazamaji wenu. Haya, huyu anasema ni kweli kabisa, umetufundisha vyema kwa siku ya leo, Mwalimu Kinyapi wa Tabora. Anasema Onesmo, hakika Mungu yu ndani yako. Haya, anasema tumsifu Yesu Kristu. Ni kweli mchungaji, mtatuzi wa mambo yote ni Mungu wetu, maana binadamu tunakumbana na mambo mengi sana, bila yeye hakuna lolote. Ubarikiwe sana Nyanda, tunakuweka karibu na Mungu wetu kwa mada zako. Naitwa Evodius nikiwa Mji Mwema, Mwanza. Asante sana. Anasema askofu, barikiwa sana leo nimepata kitu. Haya, anasema si muda mrefu utakuwa mchungaji katika kanisa la Onesmo. Yaani
Karibu sana. Wanakutabiria mema.
watu wanatabiri nataka niwe mchungaji bwana.
Juzi nimesikia unatabiriwa kwenda chuoni.
Kwenda chuo cha Biblia.
Kwenda chuo cha Biblia. Yeah.
Bwana, shalom. Naitwa Dada Nuru wa Igoma, Mwanza. Nimemsikia mtumishi, Mungu ambariki sana. Asante sana baba, ubarikiwe sana kwa ajili ya neno. Nimebarikiwa. Naitwa Shukran kutoka Katavi. Anasema mchungaji Mollel, mimi ni anasema Vincent Due Mbarazani, napenda kupongezwa kwa ujasiri ulionao katika neno la Mungu. Haya, sawa. Yeye anasema naitwa Angasie Kapesa nikiwa Mwanza.
Ngasisia.
Naitwa Angasisie Kapesa nikiwa Mwanza. Mungu akubariki sana kwa huduma nzuri na hakika Mungu yu ndani yako.
Yeah.
Haya, sawa. Huyu hapa anasema baba, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kuna waombaji wengine wanaomba hadi wanatisha. Haya, naitwa Konso, nabarikiwa sana, ila naomba nukuu ya maandiko anayotaja ili tufundishe watoto wetu. Nadhani umetaja maandiko, nadhani umetaja
Nilitaja Waefeso 3:20, nilitaja Ayubu 42, na bado mengine tutayataja tu.
Efeso 3. Tutataja. Sema asante Alois, nakupata vizuri. Naitwa Prosper, anatoka Tukuyu. Haya, Mbeya hiyo. Ubarikiwe sana baba. Uko vizuri kama kawaida yako, wanao tuko tunakusikiliza. Mimi Priscilla Onesmo. Haya, sawa Priscilla Onesmo.
Mwanangu huyo.
Haya, mwingine anasema naitwa Dahaye John, hongera Pastor Mollel, kweli Mungu akubariki sana. Mwingine anasema naitwa Ezekiel Mkristo, naishi Kiwalani, Dar es Salaam. Anasema hizi nyakati za mwisho wachungaji wamekuwa wengi pamoja na wakukanyaga mafuta. Je, tunamwamini nani kwa sasa? Hiyo ni mada nyingine tutakuja kujadili.
Nyingine hiyo
Haya, anasema Nyanda na mchungaji mbarikiwe sana kwa kipindi kitamu, hadi nimechelewa kanisani. Naitwa Richard Boaz, Kahama, Shinyanga. Hapa mwenyewe ni sehemu ya ibada hii.
ni ibada kweli.
Anasema Samuel Nkana wa Katembo, asante sana kwa mubashara huu. Naitwa Lea Mollel, niko Babati, asante kwa somo zuri. Haya, asante. Anasema Yesu apewe sifa, hakika Mungu ndiyo njia ya uhakika. Naitwa Adamu Mkambati kutoka Njombe mjini. Sema Nyanda, huyu mtumishi wa Mungu ni chaguo la Mungu. Naitwa William Ole George toka Kalimaji. Mungu akubariki, asante. Huyu anasema Jefferson Bujeje wa Buchosa, Mungu akubariki sote, amina. Anasema Onesmo baba, kanisa lako liko wapi tafadhali? Tunaomba na mawasiliano yako. Sawa, Hakuna shaka. Naitwa Matayo kutoka Arusha Nyanda. Mungu awabariki sana, mnatuletea vipindi vinavyofundisha sana. Sema naitwa Francisco Abel kutoka Makurugusi Chato. Tuko pamoja, napongeza mtumishi wa Mungu hapo studio. Naitwa Sifroza John, barikiwe sana baba. Mwingine anasema huyu hapa, shalom, naitwa Sam Lucas Mjema kutoka Kilimanjaro Same. Nimefurahishwa sana na mchungaji Mollel kwa mahubiri yake ya siku ya leo hadi nimechelewa kanisani. Haya, naitwa Mwalimu Kinyapi wa Igunga. Asante sana, huduma hiyo iendelee. Mnaongeza muda, amuongezi muda, tuwaweke kwenye maombi, mwende mpaka saa 5 asubuhi.
Hilo ni tatizo, ni la kutatua.
Hilo tatizo tayari nakuta.
Na hiyo haihitaji mtatuzi mwingine, inawahitaji ninyi wa Star TV.
Mungu abariki watumishi wa Mungu kwa neno la leo. Naitwa Samuel Thomas kutoka Ukerewe. Message nyingi sana nadhani unazisikia zinavyokwenda.
Ni nyingi kweli.
Ukipata tatizo, hatua ya kwanza ni ipi kabla ya kumkimbilia mtatuzi?
Yaani ukishapata tatizo, ukishajua tu umeshapata tatizo tayari moja kwa moja ni indirect ile, sio kwamba tena usubiri kikao.
Unakimbia moja kwa moja. Hamna kusubiri. Wapo watu wakipata tatizo wanaanza kwa rafiki. Kwamba mimi nikipata tatizo nampigia rafiki yangu bana, halo bwana Makuliga, tukutane uko wapi bana? Afu nafika namsimulia kuna 1 2 3, afu Makuliga anakushauri unafanyaje katika mazingira kama haya?
Hiyo haijakaa vibaya, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, inasema kwamba kwa wingi wa washauri huja wokovu, pasipo mashauri taifa huanguka, lakini kwa wingi wa washauri huja wokovu. Sasa inategemeana sasa huyo mtu naye mkimbilia. Unajua mtu mpaka akukimbilia naamini kwamba ile utatuzi tu wa kawaida unaweza ukamsaidia. Ndio maana Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Inaonesha kwamba kuna mambo mengine unaanza na wanadamu. Sasa ukishaona ndugu yangu yamekuwa mazito, njoo kwenye kamati ya mambo ya utatuzi, ukutane na mtatuzi wa mambo yote. Kwa sababu sisi kama waombeaji wa watu tumekutana na watu, ukimuuliza historia ya tatizo lako lilikuwaje, nimeenda kwa waganga, nimefanya nini, sasa ili nisihame mada, niachane nayo na hayo mengine ambayo yanaweza akaongeza mada. Nimefanyiwa mambo mengi sana, hata mengine ya kiimani, lakini bado tatizo likawa pale pale. Hii ina maana kwamba kuna fursa ambayo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unajua kuna mambo Nyanda hayawezekani kabisa kibinadamu. Tukija kwenye historia ya Ibrahimu na Sara ambayo tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 18 na mistari kuendelea, inazungumza juu ya habari za utasa wa Sara na uzee wa Ibrahimu, miaka 100 kwa miaka 90. Sasa mwanamke wa miaka 90, hata saa nyingine tunawaza kwamba ile mimba ilikuwa inabebwaje, lakini historia inazungumza kwamba yule Sara yule, Biblia inasema kwamba amekuwa mzee aliyekoma. Sasa ile inajulikana aliyekoma, maana yake yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ni kama mfu, siwezi tena kupata faraja yoyote. Halafu mume wangu mwenyewe ndio huyu mzee wa miaka hii. Tayari hapo ni matatizo ya kijamii. Hayo ni matatizo ya kijamii, ya kifamilia. Na wameshafika mahali wameridhika kwamba sisi hatuwezi tena. Na ndio maana ninajaribu kuzungumza kwamba somo hili au mada hii inatufundisha kwamba mtu asikate tamaa.
Asikate tamaa. Kuna watu wamekata tamaa sana tu kwenye ndoa, kama nilivyokuwa naelezea, yule anayeomba tu apate mimba alafu itoke, ni kukata tamaa.
Mtoke. Au mwingine anapata anatupa.
Au sasa hao ndio wengi Nyanda. Ndio maombi ambayo na mashauri tunayoshauri jamii kwamba wasitupe mimba, ikishaingia waache, kwa sababu saa ilipokuwa inaingia kwani hawakuwepo? Sasa wasiharibu ikishakuwa imeingia, kwa sababu sasa unaingia kwenye kesi tena ya matatizo mengine ya mauaji. Unajua Mungu anaanza kuhesabu mimba wakati tu imeingia. Kwanza yeye Mungu yuko mbele zaidi, anasema kabla hujazaliwa na alikujua.
Alikujua yungali tumbo.
Kabla, ngoja kwanza, kabla hujazaliwa na alikujua.
Kabla kuzaliwa.
Alafu na ulipokuwa tumboni sasa anasema na alikutakasa na akaweka na kipawa ndani. Unaweza ukawa kumbe unamuondoa mheshimiwa rais, mheshimiwa mbunge, diwani, mheshimiwa baba askofu, ndio unayemtoa. Kuna mama mmoja alijitahidi sana kutoa mimba mara 4, ikagoma. Ilipogoma yule mtoto akakua akasoma, leo ndio kimbilio la familia. Unaona? Sasa ni
Vipi? Vipi ingetokea ile? Maana yake leo pengine angepata matatizo mengine.
mengine na huzuni kubwa sana, kwa sababu unakuwa na kumbukumbu, na wengi wanaotoa mimba baadaye unakuta wanakutana na matatizo mengine ambayo yanaweza kuwa mabaya.
Sawa, Baba Askofu,
Ndio.
muda wetu sio rafiki sana.
Ndio.
Nitarudi hapa ili tuombe na sisi kuaga, na ningependa wasomee vifungu hivyo vya Biblia watu waviandike andike hapo, na wapo wengine wametaka mawasiliano yako.
Ndio.
Wakati unafikiria fikiria hilo, nadhani Makuliga atakuwa tayari.
Ndio.
Nitamani usikilize mashairi ya huu wimbo Alikuta Ibada.
Ndio.
Umenigusa sana pia wakati unajaribu kuonyesha tunakosea sana kwenye maombi haya, hata matatizo tunayoyapata wakati mwingine labda hata hatatuliwi kwa sababu tunakosea hata namna ya kuomba.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwamba unakosea namna ya kuomba. Sasa anaona labda unaomba kitu kingine au hata uelewi unachosema baada ya kuomba.
Tunaenda kumlalamikia Mungu au badala ya kuomba.
Au unampa matamko.
Au nampa mamlaka, nikamwamuru Mungu, nikamwambia siondoki hapa mpaka ufanye kitu fulani. Sasa hiyo ni kama ugomvi fulani hivi.
Nitakuja hapa angalau hata tupate verse moja ya huo wimbo, alafu tutarudi.
Sawa.
Anaitwa Ambwene